Sasa ujumbe tunakwenda kuangalia sasa, somo refu, lakini tutalifundisha kwa kifupi ili tuendelee tena wakati mwingine. Lakini acha nikupe dondoo za msingi. Mageuzi makubwa na kibali kikuu kupitia maombi yenye bidii. Mageuzi makubwa na kibali, sio kibali cha kawaida, kibali kikuu, great favor, kupitia maombi. Naomba nisome pamoja nanyi Warumi sura ya 15. Nataka umsikie huyu mtu na tulielewe ile andiko na ulipigie mistari. Warumi sura ya 15 mstari wa 30 na mstari wa 31 na wa 32. Tunaweza kutafsiri tu andiko hili bila kusoma mengine na tukaingia katika roho. Warumi 15 mstari wa 30 hadi wa 32. Anasema, ndugu zangu. Neno ndugu linawakilisha ushirika. Unapoelewa neno ndugu katika Biblia, ni neno linalotumika katika maisha ya waamini kuondoa ubaguzi wa kikabila. Ndani ya kanisa hakuna Myunani wala Myahudi. Ndani ya kanisa hakuna huyu wala yule, wote sisi ni ndugu. Kwa hiyo epuka udugu wa kikabila hapa kanisani. Huyu Mgoni mwenzangu, huyu Mmeru mwenzangu, huyu Mruguru mwenzangu, huyu Msukuma mwenzangu, huyu Mhehe mwenzangu. Epuka hiyo roho. Ni vema Mungu ametupa makabila, lakini sisi si wa kabila ndani yetu. Sisi ni ndugu katika ushirika katika Kristo. Ndio sasa Paulo mtume anasema ndugu zangu. Sio kwamba na wengine walikuwa Wayahudi hao, Warumi hao ni Waitaliano, ndio anawaandikia, anawaita ndugu zake katika Kristo. Hakuna swala huyu bwenga au si nani, hamna. Anasema ndugu zangu na wasii. Neno kusii kwa lugha nyingine na waomba. Na wasii, na waomba kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza hiyo sehemu inaendelea, anasema tufanye nini? Jitahidini pamoja nami katika maombi yenu. Mimi mchungaji wenu naomba, najitahidi sana. Lakini wakati mwingine kuomba kwa ajili ya mkutano kama huu sio mchezo, jina moja moja. Bwana mtazame Rafael Maunda, kwa jina la Yesu Kristo mbariki. Tazama ana hofu juu ya hiki, ana hofu juu ya kile. Mtazame Jehova Emmanuel Philemon. Tazama biashara ya utalii imeshuka. Mtazame Jehova mchungaji Samueli. Mtazame Jehova Witness. Mtazame Jehova Mama Mushi. Sio kazi ndogo. Na nalazimika kuwaombeeni hivyo kwa majina. Siku nyingine unaombea majina 20, 30 umechoka. Unasema wengine kesho. Kesho kuna unaombea majina kadhaa. Alafu unarudi kwenye watu wenye mahitaji maalum. Hapa na mzee Francis. Hapa na mzee Canada. Hapa na mzee fulani anapitia shida hii, anapitia shida hii. Maana kila mtu na changamoto yake. Sasa anasema nawaomba, mtume anasema nawaomba mjitahidi katika maombi yenu pamoja na maombi yangu. Mjitahidi pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Ili nini kitokee? Sikiliza mstari wa 31. Kwamba jambo la kwanza niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. Sasa tunapomwombea mchungaji, inawezekana mchungaji wetu hayupo kwenye hatari ya watu wasioamini, lakini tunafahamu hatari aliyopitia, tunaijua hatari aliyopitia kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11. Tunaelewa pasta anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Anasema mniombee kwa ajili ya watu hatari wasioamini. Magonjwa kwa wachungaji ni kitu hatari, sio kitu ambacho kinapaswa kuruhusiwa kuingia ndani yao. Sasa anasema mniombee niokolewe na wasio haki. Unatazama mchungaji wako anapitia changamoto gani? Kama ni magonjwa, lazima ufunge na kuomba na toba na machozi kwamba lazima tatizo liondoke. Kwa sababu anasema nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika.
Umeelewa? Sio jambo la kuchukulia mchezo. Lakini jambo la pili nasema tena, huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ifanye nini? Ifanye nini? Iko ni kibali. Na sio tu kwa ajili ya Paulo, hata kwa ajili yako tunahitaji kukuombea biashara ulioianzisha sehemu fulani ikubalike. Mpigie makofi anayepiga makofi kwa jina la Yesu. Usiogope kupiga makofi kama unasikia Roho wa Mungu anataka upige makofi. Lazima tuwe na ibada zinazoongozwa na Roho. Anasema huduma yangu nilionayo imekubalika Korinto, imekubalika Efeso, imekubalika Filipi, Galatia na kadhalika, lakini bado kuna tatizo Yerusalemu. Na wewe ni hivyo, una biashara Mji Mkongwe, una biashara Kiembe Samaki, una biashara Mwera, Bububu, sehemu fulani, kuna sehemu inakwenda sawa, lakini ukiangalia michanga iende vizuri, labda ya Wejuu inaenda vizuri, labda pengine ya Nungwa iende vizuri, labda mjini inaenda vizuri. Sasa unang'ang'ana kwenye kona ambayo kile kitu hakiendi, lazima nacho kiende. Sema amina. Shetani asikwambie kwamba eti wewe kwa sababu unapata riziki kwenye eneo fulani huko kama haiendi, mshukuru Mungu. Kataa. Paulo hakuridhika na kazi ya Korinto. Paulo hakuridhika na kazi ya Zanzibar peke yake. Nisikilize, pamoja na kwamba tuna kibali hapa, lakini pia tunataka kibali bara. Tunataka kibali pamoja na kwamba una biashara hapa, unahitaji kuwa na biashara Arusha, unahitaji kuwa na biashara Dodoma, mji mkuu. Sasa hivi ni mji wa kibiashara. Sema amina. Usibaki na hapa. Kwa hiyo mahali ulipofungua biashara ambapo inagoma, unamwambia Jehova, nataka kibali ikubalike, na hakuna njia nyingine, ni kwa njia ya maombi. Kwa sababu kama biashara ushafungua, kama usafi upo, kama watu waaminifu wapo, kama leseni umekata, na hela zitakuja. Sio tu tuchukue za fungu la 10, tuchukue na za wapagani kupitia biashara. Utazipataje hela za watu ambao hawaji kanisani kama sio kupitia biashara? Utazipataje kama sio kuuza sabuni, kama sio kuuza kuwa na duka, kama sio kuuza vitenge, kama sio kuuza kanga? Utapataje hela zao? Ukiwa unazidondosha hizo. Unaweza ukatembea mwaka mzima hujaokota hata 500. Mwaka huu wangapi wameokota hela? Nione mikono yao. Ndani ya kanisa mmoja, ulileta kanisani hiyo hela? Shilingi ngapi? 5,000. Uniletee leo. Hela sio za kuokota, ni za kanisani. Usitumie hizo hela kwa sababu zingine zinategwa. Uelewe hiyo. Mtu anakutegea 5,000 kichawi na uganga. Wewe unaokota na kutumia, baada hapo upate hela tena. Vitu vya kuokota vyote vinafikishwa kanisani. Sasa mchungaji ndo ataamua akupe au mzigo wote ubaki kwake. Katumie mwenyewe, tumbo likuvimbe. Bwana asifiwe. Ndio maelekezo ya kibiblia wapendwa. Lakini hapa mtu aokote milioni 100 anakuja huyo. Unashangaa tukatoa fungu la 10 milioni 10, alafu sasa bwana umepata wapi? Mchungaji, neema tu. Haja nikizipeleka hazichomoki, nitakurudishia. Kakani ni Bwana atakaponiongoza. Lakini uwe tayari hata nikwambia nusu kwa nusu. Wewe mtumishi wa Mungu, Ukiweka shauku katika jambo fulani na kumwambia Mungu, lazima nimnunulie mchungaji gari, sijui pesa nitatoa wapi. Lazima ninunue kanisa, ninunulie kanisa nyumba. Nataka nikwambie zitatoka hata mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa kama anavyosema Paulo, anasema kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu nilionayo katika Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Mstari wa 32, nipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo nani? Mungu, nikapate kupumzika pamoja nanyi. Mwambie Bwana, unipe nafasi ya kupumzika pamoja na watakatifu. Mwaka huu lazima tutembeleane kwa maombi. Mungu atakuongoza Krismasi utaenda kula wapi, na tujipange kualikana, kwa sababu ibada ya Krismasi itakuwa moja tu. Tunaamsha siku moja tu, baada hapo tunasubiri mwaka mpya. Tukiingia kwa mwaka mpya tunajipanga kwa ibada mbili. Januari haiishi, lazima tuende ibada mbili. Lakini wapendwa, sikiliza, Paulo mtume anasema anataka mageuzi, lakini anajua yatakuja kwa maombi tu. Anataka ulinzi, anajua utakuja kwa maombi tu. Anataka kibali, anajua kitakuja kwa maombi. Sasa leo naitisha maombi, wapendwa, hamji. Ni sawa unaomba nyumbani kwako, lakini kwa namna gani? Kwa uzito kiasi gani? Kwa uchungu kiasi gani?
kwa mguso kiasi gani? Yesu anasema nyumba ya baba yangu inapaswa kuwa nyumba ya sala, nyumba ya maombi, nyumba ya dua, nyumba ambayo watu wengi wanakaa wakimwita Mungu. Tunaona maandiko matakatifu yakitupa takwimu za watu ambao wana majina makubwa kwenye Biblia. Huwezi kumtaja mtu kama Ibrahimu katika Biblia kwa sababu ya tabia yake ya maombi. Ibrahimu ndio mtu ambaye alimsihi Mungu kwa kiwango cha Mungu asiangamize ulimwengu hata wakiwemo watu watano. Hatujafikia kiwango hicho. Tumemsihi Mungu mara ngapi juu ya maangamizo yanayokuja kwenye familia zetu? Ndugu zangu, mabinti zangu mlioko kanisani, wazazi wenu wamekuwa watu wazima, wanapitia changamoto mbalimbali za magonjwa. Msilale, pangeni kukesha. Mimi huwa nikimwona mtu ananiambia, mchungaji, naomba muombee baba yangu, alafu mtu ananiambia na miaka 50, huwa naweweseka. Naona amependelewa kiasi gani, kwa sababu nilimpoteza babangu kabla sijatimiza hata miaka 10. Si kama tunaelewa? Mungu amewapenda hao wazazi. Wanapokuwa watu wazima, kuna changamoto, mara pressure, mara sijui hichi. Mabinti, vijana walio katika hizo familia wana ratiba gani ya maombi kwa ajili ya wazazi wao? Mungu awaokoe na hayo magonjwa. Sio matibabu tu peke yake. Kwa nini msipige magoti mkamsihi Mungu katika mkesha wenu wa kifamilia na kumwambia Bwana, baba yetu tunamhitaji, baba yetu apone, baba yetu tunamhitaji, walau wagonge 80. Lakini mabinti, sijui kama hapa kanisani wanafanya hivyo, kama wanaombaga ni maombi ya kumaliza chakula tu, baba katika jina la Yesu mponye baba, mponye mama, hiyo tu. Paulo anasema fanyeni bidii pamoja nami. Lazima kuwe na bidii, tusifanye mzaha. Tunataka kibali, tunataka tusishambuliwe. Paulo anasema kuna wasioamini wananishambulia, sasa mniombee niokolewe dhidi yao. Wangapi wanashambulia familia yako? Wangapi wanashambulia kazi yako? Na wakati mwingine wewe ni mke na nyinyi wanaume, mwashirikishe wake zenu mambo mnayopitia kazini. Hata kama unamhisi mke mzembe mzembe, msukume kwenye maombi, mwambie nikifukuzwa kazi na wewe umekwisha. Msimame dhidi ya mashambulizi ya watu wabaya juu ya kazi yako. Tulikuwa tunaomba hapa kwa ajili ya ndugu zetu kadhaa ambao walitishiwa kufukuzwa kazi. Tuliomba, hawajafukuzwa na hawatafukuzwa. Hiyo ni kazi ya shetani, vita vya kiroho. Huwezi kutaja habari ya Musa, Yoshua, Caleb, ushindi wao na mafanikio yao asili yake ni maombi. Huwezi kutaja habari za Haruni, Huri, waliokuwa wanatengeneza maisha ya Musa kwa maombi. Huwezi kukosa kutaja habari za mtu anaitwa Elia. Wote tunamjua huyu mtu, mpaka Biblia inatutajia katika Yakobo sura ya 5 ya kwamba alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, anayesikia njaa, anayesikia uchovu, lakini Biblia inasema tofauti yake na sisi alikuwa ni kwenye kuomba kwa bidii. Aliishikilia mvua kwa miezi 42, miaka 3 na miezi 6 kwamba haitanyesha. Leo tunashinda kuzuia mvua ya saa moja. Kanisa, Elia alisema, mfalme, mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu.
Amen.
Akaishika mvua mawinguni kwa miaka 3 na miezi 6. Leo nalima matikiti yako. Kijana mmoja alinifuata juzi akasema, mchungaji, sasa nimeanza kulima matikiti na bahati mbaya ndio anatoa maua na mvua inanyesha. Nikamwambia mimi nakuombea inyeshe sehemu zingine kote, shambani kwako haitanyesha.
Amen.
Akaniambia mchungaji, kweli? Nikamwambia nimekwambia. Akatoka pale nyumbani mvua inanyesha. Akafika shambani kwake akasema, mchungaji, shambani hakuna mvua.
Amen.
Morogoro. Wewe umeshaweka milioni zako 2-3 kwenye shamba, alafu inakuja tu mvua inabeba matikiti machanga yote. Unaniambia wewe mvua, sikiliza. Kama wachawi watambikaji wa Kiluguru kule kwetu walikuwa wanaiambia mvua isinyeshe ili wamcheze mtoto ngoma. Ngoma Uluguruni, kaulize. Desemba ndio Waluguru wanacheza sana ngoma. Kwa hiyo mtoto anataka kunemwa, Wingu limejaa, Waluguru hawahangaiki. Lete mtama, lete pombe, lete maji, lete nini, tambiko linapigwa, wingu linabaki hapo mpaka mtoto anamaliza kudemwa. Kama hao wapagani wanaweza kuiambia mvua inyamaze kuliko wewe, shida iko wapi? Sio muombaji. Unapozungumza habari za watu wakubwa katika Biblia, utaona jinsi ambavyo maisha yao yalikuwa ni ya maombi. Mtu kama Meshaki, Shadraka na Abednego, moto au kuwaweza. Moto au kuwaweza. Nisikilize, kama moto haukumweza Meshaki, Shadraka na Abednego, kisukari akitakuweza. Hata kama kishaingia katika mwili, hamna tofauti na Meshaki, Shadraka na Abednego ambao walishaingia kwenye moto. Kisukari kitaondoka, kansa itaondoka. Nasema itaondoka tu. Kama moto umechochewa mara 7 na ukuweza kumuunguza Meshaki, Shadraka na Abednego waombaji, kwa nini kisukari kikuunguze wewe? Kwa nini magonjwa ya kifua yakumalize? Kwa nini hautamalizwa kwa jina la Yesu? Yajapokuwa yameingia, yataondoka kama yalivyokuja. Huwezi kuacha kuzungumza habari kama za mtu kama Daniel ambaye alishaingizwa kwenye shimo au tundu la simba ambao wameachwa kwa siku 7 hawajala chakula, alafu simba kadhaa chakula ni binadamu mmoja Daniel. Mwambie jirani yako, hata kama niko ndani ya hao simba sitalika. Hata kama unatembea na huo ugonjwa, mimi natamka hapa kanisani, hautakufa kwa ugonjwa huo. Nasema hautakufa kwa ugonjwa huo. Hata kama unatembea nayo pumu, umetembea na pneumonia, si malaria, si typhoid, si UTI sugu, unatembea tembea nayo, kwa jina la Yesu haina nguvu ya kukuua. Pigie makofi mtu wa Mungu. Haina nguvu. Danieli ametiwa ndani ya tundu la simba. Simba hawakuwa na nguvu ya kupanua mdomo na kusema tunakutafuna. Walikaa naye kama binamu yao. Wakakaa kimya usiku mzima. Biblia inasema Dario anahangaika usingizini, nitamwokoaje Danieli? Na kashafungiwa kwa wale simba, nitakwenda asubuhi nikute masalia. Anafika asubuhi, Danieli anasimama anasema, mfalme uishi milele. Watakuja hospitali, wewe utasimama na kuwasindikiza kwa jina la Yesu. Nasema utasimama na kuwasindikiza. Wanasema tunakwenda kumwona mgonjwa aliye mahututi yuko ICU, watakukuta huko mlangoni, unawaambia karibuni. Wewe unahudumia wagonjwa wengine hospitali, hautakufa bali utaishi kwa jina la Yesu. Huwezi kuacha kuzungumza juu ya watakatifu wa Agano Jipya, watu kama kina Simeon. Nampenda huyo baba Simeon katika Luka ile sura ya 2. Biblia inasema hakutaka partner of prayer, hakutaka partner, yeye mwenyewe anakesha hekaluni. Nampenda mwanamke anaitwa Anna binti Fanuel katika kitabu hiko cha Luka sura ya 2. Hakutaka partner. Nisikilize, kama utapata partner wa maombi ni sawa, asipokuja omba. Usinyong'onyee. Kina dada wajaja, kina mama wajaja, mabinti wajaja. Simeon hakungoja wazee wenzake waje kuomba, acha wakae nyumbani, yeye aliomba. Na ndio yeye aliyempokea Yesu na kusema, sasa Bwana unamruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani, kwa sababu ameingia katika agano na Mungu. Sema amina. Lazima tuingie kwenye maagano na Mungu, na waingiaje katika maagano si wengi, ni watu waliomaanisha. Unasema ni juu ya Simoni Petro, juu ya Paulo, Yakobo na Yohana, watu ambao ni wanaitwa nguzo za kanisa, watu ambao wakitembea kivuli kinaponya. Juzi nimemwambia dada mmoja kule Morogoro, alikuwa na tatizo la fangasi kwenye koo, fangasi kwenye koo ndani kwa miaka 12. Wamemtibia sana mpaka akawa na wasiwasi je kageuka kuwa kansa. Aliposikia mahubiri kwenye radio akanipigia simu. Tukiwa pale Morogoro, tumekaa sebuleni na watoto na wapendwa wengine. Aliponipigia simu akasema, baba, niko Kilosa, sehemu moja inaitwa Ulaya. Morogoro kuna sehemu inaitwa Ulaya, Kilosa. Akasema, baba, mimi nimekupigia simu nateseka. Nina shida ya fangasi miaka 12. Kila nikitibiwa inashindikana. Kwa hiyo nateseka kwenye kula, nateseka kwenye maisha, nateseka kwenye kumeza mate, sina raha. Nikamwambia mpokee Yesu. Akampokea Yesu. Baada ya kumpokea Yesu kwenye simu nikaanza kuomba. Nikasikia pepo zimelipuka. Mimi baba yake na bahati yake akushukuru wewe. Ulikuwa ni mwaka wake wa mwisho nimuue. Kalogo na baba yake. Baada ya maombi akafunguliwa. Nikamwambia pumzika, nitakupigia kesho.
Siku pili nikampigia nikamwambia, unaendelea sababu na kushukuru. Kwa mara ya kwanza nimelala vizuri. Kwa mara ya kwanza nahisi kumeza mate vizuri. Niambia umefunguliwa. Akasema amina, Bwana asifiwe. Nikamwambia nieleze, mashetani alikuwa anasema ni baba yako. Vipi? Akasema mchungaji, ni kweli. Hakusema baba yangu moja kwa moja, lakini akasema ndugu zangu upande wa baba ni watundu mno. Kumbe utundu ni uchawi. Ndio aliponiambia. Akasema ndugu zangu upande wa baba ni watundu. Nikamwambia basi utakuja Morogoro mjini ushuhudie kile ambacho Mungu amekufanyia. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Hatuwezi kuweka historia ya upako na utisho kama hamna maombi. Hatuwezi kuweka historia ya wachawi wanaoogopewa mpaka kutoa kafara za watoto wao kutukimbia kwenye maeneo ya biashara bila maombi. Hatuwezi kuweka historia ya wafanyakazi wanaokuombea mabaya bila maombi. Ukitaka wageuke na wewe upande wako na wasalimu amri, lazima uwe muombaji, vinginevyo watakushinda. Wachawi wanakesha usiku kucha, wewe ukeshi. Wanafanya vitu vibaya, wewe umelala. Lazima uungane na Paulo. Anasema nawasihi ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu mbele za Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sema amina. Nataka nikuonyeshe kwa haraka kabla hatujaomba. Jambo la kwanza, Kristo Yesu muombaji na mwombezi. Kristo Yesu muombaji na mwombezi. Katika kitabu cha Luka kwa haraka sura ya 6 mstari wa 12. Luka sura ya 6 mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Kuna wakati na uhitaji uondoke nyumbani uje uombee kanisani. Ngoja niwaambie wapendwa, tusidanganyane. Naomba niwaeleze ukweli. Mimi mwenyewe naishi katika ulimwengu huu. Siku hizi imekuwa ni shida kufanyia maombi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ya simu. Hasa watu wenye smartphone. Tumekuwa wakati mwingine tunajikuta muda unakwenda kwenye kuangalia video, kuangalia maombi, kuangalia nini, unajikuta siku imeisha hujaomba. Kataa kama sio kweli. Lakini ukipata nafasi kuja mahali kama hapa na kasimu umefunga na mawazo yako yote katika maombi, utaomba vizuri zaidi. Na bahati mbaya hizi video za kisasa kwenye YouTube, kila ukifungua inakuvutia. Kila ukifungua, mwanamume mzuri huyo hapo, mwanamke mzuri huyo hapo, dada mzuri huyo hapo, mtoto mzuri huyo hapo. Unajikuta mimacho inaendelea. Matokeo yake nguvu yako ya kiroho inanyonywa. Yeye anasema akaondoka katika maeneo ambayo alijua hapa sitaomba vizuri, akaenda mlimani. Lazima upige hatua. Na hata kwenye majumba yetu tunaishi, pengine wengine sio nyumba zetu, tuna chumba kimoja. Lakini kama Mungu amekupa nyumba nzuri, uwe na chumba cha maombi. Ondoka kwenye chumba chako cha kulala, nenda kwenye chumba cha maombi, ili usipate ushawishi. Mtu mmoja rafiki yangu akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, mume wangu ana shida. Nikamwambia shida gani? Akasema yani muda wa maombi saa 10 yeye ndo ananisogelea. Habari ndio hiyo. Nikamwambia usikae chumbani, uende sehemu nyingine ukaombe. Mumeo anatumiwa. Tena wewe mume mchungaji. Yaani mida ya saa 10, saa 9, muda wa maombi, yeye ndo anamsogelea mkewe. Baada ya kumwambia mama sasa tuombe. Oh, unajua nature wanaume muda huu hamna cha nature. Huu ni muda wa maombi. Malizeni mambo yenu saa 7 kwa saa 6 huko. Alafu mkae mbele za Bwana. Na Biblia inasema kwa ajili ya Bwana lazima tutengane. Mkristo gani asiomba alfajiri eti? Kwa hiyo Wakristo wajikuta maombi, wanaingia kwenye michezo yao ya ndoa saa 10 alfajiri, wamechoka taabani, kila mtu amelalia upande wake, ni mate tu inawatoka, anakoroma. Wachovu, Baba katika jina la Yesu. Biblia inasema lazima tuwe na faragha. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7, sema amina. Lazima tuwe na nini? Faragha ya maombi. Sio kila wakati huko juu umeshuka. Kwa sababu unamtaka Mungu kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba nani?
Mnasubiri mpaka tutangaze mikesha. Uwe na mkesha wako kila wiki mara moja. Kwa mfano leo kuamkia kesho mimi nitakesha. Nitakuwa kwenye mkesha kwa ajili ya wanafunzi. Ndio maana nataka majina. Na nitahamasisha kwenye grupu pia wakesha wanaoweza. Lazima una siku yako ya mkesha. Mkesha. Tangu nimefunga ndoa mke wangu anajua ikishafika saa 9, saa 10, hayo si masaa rafiki na mimi. Na bahati nzuri nimepata mke ambaye anamjua Mungu. Lazima tumtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Marko sura ya kwanza mstari wa 35 anasema hata alfajiri na mapema sana. Alfajiri na mapema sana. Marko 1:35. Huyo ni Yesu, mwombaji na mwombezi. Alfajiri na mapema sana. Biblia inasema Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Ndio maana nikasema kama unamiliki chumba kimoja sio mbaya, lakini katika chumba kimoja kile kile uwe na kona yako ya maombi. Lakini kama Mungu amekusaidia una chumba zaidi ya kimoja, basi na pengine mnalala kwenye chumba kile pia na ndugu zako na nini, toka kwenye chumba mnacholala kwa pamoja, nenda kwenye chumba kile kinacho wachache, nenda kaombe. Yesu alifanya hivyo. Katika Biblia inaonyesha umuhimu wa maombi kwenye maisha ya Yesu. Na tutaangalia baadaye neno hili maombi Yesu amelitamka mara ngapi au amelitekeleza mara ngapi kwenye maandiko. Jambo la pili, himizo la Kristo la maombi. Yesu anatuhimiza tuombe. Sina haja kusoma haya maandiko, ni maarufu. Luka 18:1. Luka 18:1, himizo la Kristo la maombi. Anatuhimiza. Luka 18:1 anasema hivi: imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Hakuna siku ambayo unapaswa kuto kuomba hata kama ulikuwa mchovu. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Sema amina. Katika Mathayo 26:41. Mathayo 26:41, akawaendea wanafunzi wake akawaambia, kesheni muombe ili kwamba msiingie majaribuni, maana roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Jamani, kuomba ni bidii. Mwili hautaki kuomba, miguu haitaki kuomba, kinywa hakitaki kufunguka, roho inatamani lakini mwili unakataa. Na ndio maana lazima uinuke kitandani, usogee kidogo, ufanye movement ili mwili uchangamke. Lakini ukijifanya unaombea pale kitandani, unaita usingizi mwingine mzito kuliko ule. Anasema kesheni muombe ili msije mkaingia majaribuni, kwa sababu roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kristo analihimiza kanisa kuomba. Tunayo maandiko makumi kwa makumi yanayohimiza maombi ndani ya kanisa, na Yesu akasema hivi, kwa msingi au kwa ujumla, kanisa ni nyumba ya maombi. Biblia inasema, Yesu anasema nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, nyumba ya maombi. Tangu katika Isaya, ukifika kanisani omba, bubujika, na utamwona Mungu akiachia uwepo juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, kama nilivyosema, natoa tu dondoo, lakini pia utaandika Waebrania 5 ambayo nitapenda nisome tena baadaye kwa sababu ni andiko muhimu sana. Waebrania 5:7. Jambo la tatu, himizo la mitume la maombi. Sio Yesu tu ametuhimiza kuomba, lakini mitume wametuhimiza kuomba. Paulo mtume anasema katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, anasema dumuni sana katika kuomba. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Dumuni sana katika kuomba. Huyo ni Paulo. Lakini katika Yakobo 1 mstari wa 5, mtume Yakobo ndugu yake Bwana, Yakobo 1 mstari wa 5, mtume Yakobo anasema mtu wa kwenu, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe dua. Nisikilize, Ukijihisi kwamba akili hazishikanishi vizuri, watoto akili zao hazishikanishi vizuri, tuna ahadi. Kama tunapungukiwa pungukiwa na uwezo wa kihekima, uwezo wa kiakili, uwezo wa kuelewa mathematics, uwezo wa kuelewa sio hesabu, uwezo wa kuelewa sio Kiswahili, Kiingereza, unapungukiwa pungukiwa uwezo wa kuelewa biology, unapungukiwa pungukiwa, unamwambia Bwana, ninakuja mbele zako, ninataka uwezo katika somo hili. Anasema mtu wa kwenu sio kwamba una akili, sio kwamba uwezi, unapungukiwaga tu kwa sababu ya mauchovu, kwa sababu ya mandoto mabaya, kwa sababu pengine unaishi kwenye familia ambazo mashinikizo mengi, malalamiko mengi, kunaonewa, unateswa, huwa zinashuka akili. Ndio maana Yakobo anasema katika sura ya kwanza mstari wa 5, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu ambaye hakemei na anawapatia wote wanayemuomba. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, nitaomba dua. Nitaomba dua. Tunahitaji hivyo tu. Uende kwenye interview, kabla hujaenda kwenye interview, asubuhi hiyo hiyo yote, mikono yako kichwani mwako, unaambia Bwana, nipe akili kwa ajili ya interview hii. Sijui wameiandaaje, sielewi nani ameandaliwa, kwamba ni mjumbe wa shetani ama ni malaika wa Mungu, kwamba ni mtu mbaya au ni mtu wa ukabila. Mungu tazama, nataka akili, nataka ufahamu, nataka uelewa katika kila swali. Maswali ya mtego niyaelewe, maswali magumu niyaelewe, maswali yasiyo na majibu nielewe, kwamba hapa sitakiwi kujibu, natakiwa kunyamaza. Nipe akili, maana umesema katika Yakobo 1, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe dua. Mungu nipo katika dua, Mungu nipo katika maombi, Mungu nipo katika sala. Una force akili. Wewe unasubiri tu ili toto halina akili, halina akili. Force. Sisi tunazo shuhuda kuhusu watoto wetu. Kuna nyakati walifanya vibaya, tuna force. Tena watoto wadogo ndio rahisi mno, maana viubongo havijakomaa sana. Una force akili. Nina force akili kama ya Paulo ndani ya mtoto huyu. Nina force akili kwa jina la Yesu kama ya Elisha Mtishbi ndani ya binti huyu. Nina force akili kama ya Esther ndani ya binti huyu ya kuolewa. Force akili. Watu akili hazijakaa vizuri, zinapungua pungua, zinakwenda kwenda, lakini unaweza kuzirudisha kwa sababu kuna ahadi ya Mungu. Lakini bado tunahimizwa katika Yakobo hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 13 ambao ni mistari yangu pendwa. Anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Kuna mabaya amekupata, omba. Kuna uovu umekupata, omba. Lakini ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Sema amina. Umechangamka, Bwana amekutendea mema, unaimba zaburi, unaimba sifa, unaimba mbele za Bwana. Anasema mtu wa kwenu hawezi, na awaite wazee wa kanisa na wampake mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuinua mtu yule hata kama ametenda dhambi. Kwa sababu kuna magonjwa yatokanayo na dhambi. Anasema hata kama ametenda dhambi, wazee wa kanisa wakija, siri ni maombi. Waombe hata kama alianguka kwenye zinaa, hata kama alikwenda kwenye ushirikina, hata kama alikwenda kwenye uovu. Biblia inasema hata kama ametenda dhambi, Mungu atamuinua mgonjwa yule. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Bwana asifiwe. Himizo la maombi. Lakini katika Yakobo 5 mstari wa 16 hadi 17, Biblia inasema ombeaneni ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Maombi yake mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Maana Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Aliomba ili mvua isinyeshe. Biblia inasema mvua haikunyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Alipoomba tena, Biblia inasema mvua ikanya juu ya nchi. Nisikilize, Bwana ainue roho ya Elia ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Bwana ainue roho ya Simeoni ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Bwana ainue roho ya Mordekai ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Bwana ainue roho ya Debora ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Bwana ainue roho ya Esther ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Bwana ainue roho ya Ana binti Fanueli ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Bwana ainue roho ya Ana yule mama aliolewa na mtu anaitwa Elkana ndani ya kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Tutaona maajabu. Nasema tutaona maajabu. Nasema tutaona maajabu. Shetani atake asitake, mambo yetu lazima yaende sawa, kwa sababu njia ya kwenda sawa tunayo. By force, By power, by anointing, by prayer, by fasting. Sema amina. Lazima itokee. Nasema lazima itokee. Nasema lazima itokee. Lazima kuwepo na dada aliyemaanisha, anasema nimesubiri muda mrefu, nimefanya mambo yote, lakini sasa jambo hili mwisho, lazima kieleweke, yule mwenzi wa maisha anakuja mwenyewe. Binti mmoja kanitumia message ninayo hapa, anasema mchungaji, yale maombi yetu ya mwezi wa 9 yamejibiwa. Kuna jamaa anaingia na kutoka. Nikamwambia ameshaingia. Nikamwambia ameshaingia. Akasema mchungaji kweli? Nikamwambia hivi, ukiona wingu kama mkono wa mtoto mwambie haraka Ahabu aende zake nyumbani, kwa sababu mvua itamzuia. Huyo anaingia na kuchoropoka, unakwenda kumshika kwenye kona ya maombi, unamkaba hapo hapo. Unasema kabisa wewe ulishaingia utoki. Piga makofi kwa jina la Yesu. Piga kabari ya kiroho ya kwamba we binti umeingia kwenye boksi utoki. We kijana umeingia kwenye boksi na umeokoka vizuri na unampenda Yesu, we sio mwasherati, utoki. Na atoki. Sio wale washerati kwa sababu ameingia kwenye boksi, hajaingia kwenye boksi, wazizi tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kuna wako anaingia na kutoka leo tunamfunga. Atoki. Maana Biblia inasema tuna silaha zetu katika Mungu zina uwezo hata kuangusha ngome. Tukiteka nyara kila fikra, kila mawazo yapate kumtii Kristo. Kuna mume anakuja kwako. Atoki. Nasema atoki. Njia pekee ni maombi. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 anasema, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Ishi na mkeo kwa akili. Sometimes akifoka nyamaza. Ishi naye kwa akili, maombi yako yasizuiliwe. Sio mkeo anafoka na anafoka kama demu. Wanawake wana neema kuongea kuliko sisi. Wewe usiongee. Mwambie wewe ongea, mke wangu mimi nakupenda tu. Sema amina. Kwa nini nafikiri watu wakwazage wakina mama? Unajua sio wakati mwingine wanaume watu wa ajabu. Mke wako kafanya mambo mengi tangu asubuhi, kashughulika na vitu vingi, kaleta tu mezani chakula kimepoa, shughuli. Sasa chakula gani hiki? Yaani uwaza kwa asubuhi mama yuko busy na watoto. Sasa mama inamkaa kwenye fundo fundo. Yaani ndio umekula matonge mawili. Sasa mimi nitakulaje chakula nyingi na mabuda mabuda? Vumilia kula na mabuja yake, hautaumwa tumbo. Sema amina. Sema amina. Unabonyea lengo lako, maombi yako yasizuiliwe. Enyi waume, ishi na wake zenu kwa akili, ili maombi yenu yasizuiliwe. Sasa sio kila siku mke wako anasema na unasema. Yaani jitahidi kuwa gentleman. Mpaka nafikia sehemu mke anakuelewa kwamba nina mume gentleman. Jamaa ambaye nimetulia tuliko decent. Mama anasema, baadaye unamvuta kwa karibu unampiga busu. Busu gani saa hizo? Yaani wewe ungejua mimi ninavyokukubali. Wewe unajitisha tu mwenyewe. Wewe unanikubali mimi. Ungekuwa unanikubali mwezi umekwisha. Hata hujanipa hela kwenda kununua kanda mbili. Mwambie kwani mbona vitu vidogo hivi? Hivyo vitu vidogo nakwenda kununua kanda mbili pia 10 kesho kutwa. Alafu ukienda unamletea pia 5 kwanza za kumtikisa. Mwambie nilisema 10 nimekuletea 5, vipi utavaa hizi? Kumbe ulisema kweli, mwambie ndio hivyo. Haleluya. Enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu. Wapendwa, tunataka mafanikio. Kuna vitu vimeshikwa na kina mama. Bwana akupe akili kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe akili kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, la nne zamani, maombi ya mitume wenyewe. Walihimiza watu waombe, lakini na wao pia waliomba. Mitume wenyewe, Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Paulo mtume, Petro mtume akasema, haipendezi jambo hili sisi kuacha kulihudumia neno na maombi tukahudumu mezani. Tutadumu katika kulihudumia neno na kuomba. Mitume nao waliomba. Sema amina. Nasema mitume waliomba, na kwa sababu ya maombi yao ishara na maajabu na miujiza mikubwa ilifanyika. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema na huko Antiokia kwenye kanisa la kwako huko kulikuwa na mitume na manabii. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nao walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada ya kufunga na kuomba, sauti ikaja ikasema, nitengeeni Barnaba na Sauli Kwa kazi ninawaitia. Wapendwa, nataka tusikie sauti ya Mungu, tukae magotini. Tunataka tusikie sauti ya Mungu. Yeye niwaambie, wakati nawaza Jumapili hii, huu ujumbe na ubiri saizi haukuwa wa leo. Jumapili nilikuwa na jumbe mbili. Ujumbe wa kwanza ulikuwa unasema umaarufu na kupata mali kwa kuuza nafsi. Nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu Freemason. Na ujumbe wa pili, mwagiko wa nguvu za Mungu. Nikiwa kwenye maombi, kila nikiomba, Mungu anasema, akawa ananiambia kupitia roho yake anayovuvia, bado kanisa langu halijafikia mahali nataka lifike. Rudi tena zungumza nao kuhusu maombi. Kwa hiyo ujumbe huu nimeuandaa usiku wa kuamkia leo. Wakati hizo jumbe zingine nimeziandaa tangu siku ya Alhamisi, ziko tayari. Tangu Alhamisi. Huu nimeandaa usiku wa kuamkia leo kwa shida, hata sehemu zingine nimeacha huku chini, sikuendelea kwa sababu nina vitu vingi hata niviongezee, nikaona muda hautoshi, sielewe katika ibada. Mungu anataka tuinuke, sema amina. Tano na mwisho kwa sasa, himizo la kanisa la sasa kwa ajili ya maombi. Sasa katika himizo yako maandiko mengi. Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 41. Sitaki kusoma maandiko, lakini nataka nikueleze takwimu. Neno maombi au kuomba au kuombea, kwa namna yoyote neno maombi kwenye Biblia limetajwa mara 250 mpaka mara 375. Fikiria kuhusu hilo. Neno maombi au kuombea limetajwa kutoka kiwango cha 250 mpaka 375. Maana kila siku ya mwaka kuna siku ya maombi. Mara 375 kwenye Biblia. Yesu mwenyewe ametamka kuhusu kuomba au kuombea au kuhamasisha mara 38. Mara 38. Amezungumza kuhusu kuomba, kuombea, au vipi, dua, iwe neno dua, iwe neno sala, iwe neno maombi, ndio hayo yanakwenda katika fungu moja. Lakini leo hii mimi binafsi kama mchungaji nimekuwa nikisoma vitabu mbalimbali, hata kama vingine sivimalizi, lakini asilimia zaidi ya 65 ya wahubiri kuelekea 95 duniani waliofanikiwa wanazungumza kuhusu maombi. Tuanze katika nchi yetu, tulikuwa na mzee kama Korola anazungumza kuhusu maombi, ana vitabu vyake vingi, utafute uvisome. Lakini pia tumekuwa na mababa katika imani, mtu kama mzee Kumuyi, kitabu chake ambacho kilianza kunibadilisha kimoja hapo kilikuwa kimeandikwa Prayer and Fasting, maombi na kufunga. Mababa wa imani kama mzee au bishop anaitwa Duncan William kule Ghana, mwenye kanisa anaitwa Action Chapel, anazungumza maombi. Lakini mtu kama Watchman Nee, mhubiri mmoja mwombezi kutoka katika nchi ya Cameroon ambaye alisifika sana katika kuomba na kufunga, anaitwa Zakaria Fomuni. Wahubiri wakubwa wote ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika wanazungumzia upenyo unapatikana kwenye kanisa kupitia maombi. Vitabu ambavyo nimeviona aidha kupitia mtandao au kwa kuvinunua vikiwa kama hard copy, ambavyo vingine ninavyo kwenye kompyuta, zaidi ya vitabu 200 300 ninavyo. Katika vitabu hivyo vyote nilivyosoma vinazungumzia breakthrough kupatikana kupitia maombi. Vinabadilika badilika tu. Hivi utasikia fire of prayer, hivi utasikia power of prayer, hivi utasikia breakthrough through prayer. Utasikia vinabadilika, lakini vyote vinazungumzia kuhusu maombi. Kwa hiyo kanisa la leo lisidharau, lisichukulie kwa mzaha na kuchukulia maombi kama kitu kidogo cha watoto wadogo kiroho. Maombi ndio uti wetu wa mgongo ndani ya kanisa. Na lazima tuombe, lazima tuinuke, lazima tumtafute Mungu, na ndipo Mungu sasa usema na watu, anawaletea mafunuo ya kimbingu kupitia maombi, kupitia ndoto zao, maono, wanapata mafunuo. Lakini mambo magumu kabisa utatuliwa kwa maombi. Kwa mfano wakati ule wa ndoto ya Nebukadneza, maombi ya kina Daniel ndio yalitatua ile ndoto. Wakati wa Farao, maombi ya Yusufu yalitatua ile ndoto. Ndugu zangu katika Kristo, lazima tuinuke kwa upya, tuanze maombi. Sema amina. Nasema lazima tuinuke kwa upya, tuanze maombi. Tunaposema Jumatano kina mama na mabinti, pasitoshe hapa. Tunaposema Ijumaa kina baba, fungeni biashara, njoeni kwenye maombi. Mnakaa kwenye biashara, Na unakuta muda wote wa maombi huna mteja. Mungu anataka uende kwenye maombi, funga. Saa moja inakusumbua nini kufunga? Chukua bodaboda, njoo hapa, omba. Baada ya maombi rudi kwenye biashara, utamwona Mungu akifanya kazi. Tufikie sehemu tutamani masaa zaidi ya maombi, na tutaona utukufu wa Mungu ukishuka, nguvu za Mungu zikishuka. Nimewaambia mara kadhaa, tunataka kurudisha zile nguvu za siku za kale, kwamba hatuna haja ya kuhangaika muda mrefu. Watu kule milangoni pepo zinatoka, kwenye simu pepo zinatoka. Juzi nilikuwa naombea watu kwenye radio, waliotaka tuwaombee live, waliona cha kutema kuni. Bwana mtu ameshika simu, unamsikia kutii. Tunataka hiyo anointing, na inakuja, na nimeshawaambia nairudisha kwa kasi. Ninachohitaji ni watu ambao wataungana na mimi, sema amina. Wataungana na mimi kama Paulo alivyowasihi, akasema ndugu zangu na wasii, mjitahidi katika maombi yenu pamoja nami. Bwana asifiwe. Wangapi watajitahidi pamoja na mimi? Nauliza, wangapi watajitahidi? Na lazima tuongeze mtandao wa maombi. Nimeshatuma kwenye group ya kwamba tutaanzisha mtandao wa maombi. Mtandao wa maombi msingi wake ni katika kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel sura ya 3. Wakati Daniel wale watu wa Babeli wanahangaika kumtafsiria ndoto Nebukadneza, sura ya 2 na 3. Akasikia Daniel, na amri ikatolewa kwamba lazima watu watauawa kama mfalme hajapata tafsiri ya ndoto. Biblia inasema Daniel akatoka akaenda kwa Mishaeli na Azaria, ambao baadaye akaitwa Meshaki, Shadraka na Abednego, akawaambia jamani, mnaenda nyumbani kwenu na mimi naenda nyumbani kwangu, tukamtafute Mungu ili tusife pamoja na wachawi. Huo ndio unaitwa mtandao wa maombi. Wewe unaweza kuombea kwako kwa Mchina, mimi naweza kuombea Miembeni, unaweza kuombea Buyu, unaweza kuombea Kiembe Samaki, Bububu, kila mahali. Lakini tunakuwa tayari kuomba, hatufanyi mzaha. Tukisema saa 10 tunaomba. Tutatega alarm ituamshe itake isitake, na hatutaizima. Unaitwa mtandao wa nini? Wa maombi, ambao utaleta majibu mengi sana kwenye maisha yako. Alipoenda kuomba Azaria, alipoenda kuomba Asaeli, alipoenda kuomba Meshaki, Shadraka na Abednego, kila mtu kwenye chumba chake. Lakini usiku wa maombi walipomaliza, Daniel alipolala, Mungu akaja akamletea ile ndoto yote na tafsiri yake na kila kitu. Usiku mmoja tu. Na sisi lazima tuwe na usiku wetu. Kila mwezi tuwe na usiku wetu. Kiwezekana kila wiki. Tunaweza kusema leo tuna maombi ya mkesha yataanza saa 8 mpaka saa 10, lakini kila mmoja alipo. Na tunaamka. Na tutaona matokeo makubwa kwa jina la Yesu. Nasema biashara zitafanyika, kazi zitafanyika, na Mungu ataonekana kwa jina la Yesu. Kwa nini usiinuke na kumwambia Mungu, nipe neema? Nipe neema. Mwambie Bwana, nataka hii neema, nataka hiyo roho. Nisimame niombe. Nisimame niombe, nataka hiyo neema. Mungu ataiachia, nina hakika kwa jina la Yesu. Roho Bwana ataiachia, nina hakika 100%. Nasema Mungu ataiachia juu yako. Nasema ataiachia. Tutajitahidi, tutaomba, tutamaanisha, na matokeo yatapatikana ndani ya kanisa. Matokeo yatapatikana kwa familia. Matokeo yatapatikana. Tunaondoa kila kikwazo kwenye familia zetu ili kwamba tuombe. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, sema amina.